Kienyeji anatembea anakwambia, shehe, tunakuomba tuchinjie kuku. Tafsiri yake nini? Unaweza kumchinja kama hujamkimbiza? Maanake anakuambia shehe, kimbiza kuku. Anambia a, mleteni mimi nitachinja. Sikimbizi kuku mimi. Shehe, unapinda kanzu, huyo ukichoka unanyosha kidole namna hii. Si mnaongopeana? Huyo a a a a a a. Hatuwezi kudhalilisha ilmu. Yaani kuna watu kwa sababu pengine anakuchukulia we ustadhi, basi anaweza kukupelekesha hata nidhamu ajue hapa kuna ilmu. Haiwezekani. Yarfai llahu alladhina amanu minkum walladhina utul ilma darajat. Heshimu, Mungu mwenyewe anawapaisha watu wa ilmu. We nani? Amka. Tatizo lake mnaanza kujidhalilisha. We hapo ulipo unatembea na suruali nusu mlingoti katikati ya makalio, ushajidhalilisha, watu wanamalizia. She, unavaaje nguo hivyo? She, unavaaje suruali nusu mlingoti? Umeanza mwenye kujidhalilisha na watu watakumalizia. She, vaa kwa adabu. We ustadhi bwana. She, naona una jinzi dareki linaning'inia huko. Haiwezekani. She, kofia unavaa unatembea namna hiyo. Haiwezekani she kuvaa. Wewe muhuni. Hivi. Haiwezekani she, huwezi kuvaa hivi. Hata ukivaa huku hivi, hii si kihuni? Sio kihuni. Ni tatizo. Tunafahamiana eh? Kibaya usitukane. Kwa hiyo katika dini kila inayoitwa ibada, ambayo hapa twaizungumzia saumu kila inayoitwa ibada, sharti la kwanza mwenye kufanya ibada awe nani? Muislamu. Sharti la pili, wala aqlu, utimamu wa akili, awe na akili timamu. Sharti la tatu linawahusu wale wengine, annaqau anil haidhi wan nifasi jami'an nahar. Annaqau anil haidhi wan nifasi, wale wenzetu wale wawe wasafi kutokana na hedhi na nifasi. Wale wenzetu sisi hii haituhusu kipande hiki, ina watu wenyewe. Wawe wasafi kutokana na hedhi na nifasi jamia nahari, mchana kutwa uwe hivyo. Wala yadhurru naumu almustaghriqu, haidhuru kwenye funga usingizi uliomaliza kutwa nzima. Utakuwa na madhambi ukuswali tu, yaani unabimbilika tu kitandani kuanzia asubuhi ulivyoamka, umeenda kupiga mswaki, umerudi kitandani mpaka Allahu Akbar, unamsikia Sheikh Maisara huyo magharibi hiyo, unatoka. Hiyo haidhuru kwenye funga eh? Wala yadhuru naumu almustaghriqu, haidhuru kwenye funga usingizi uliomaliza muda wote wa mchana. Ala sahihi eh? Wal adhharu, na kauli iliyo wazi, anna al-ighmaa, hakika kuzimia, si unajua kuzimia eh? Hakika kuzimia, la yadhuru, haitadhuru funga ya mtu, idha afaka lahdhatan, ay lau idha afaka lahdhatan, ay idha afaka walau lahdha, akishtuka walau kwa dakika chache. Amezimia huyo, kafunga eh? Alishtuka walau kwa dakika moja mbili, kashtuka kazimia tena hivyo. Min naharihi, kwenye mchana wake. Wala yasihu saumu yaumi lidi eh? Hairuhusiwi kufunga siku ya Idi. Hairuhusiwi kufunga siku gani? Lakini tusisahau tulisema kuna masala ya utofauti wa akwali katika Ramadhani. Inawezekana hii ilikuwa Idi kwa watu wa eneo fulani, kwa wengine bado nini Idi. Usiwapelekee chakula, we unakuwa ni mshawishi. Idi kwa hao, kwa wengine bado. Kwa hiyo kila mmoja aheshimike upande wake. Wakadha tashriqu, na vile vile hairuhusiwi kufunga yale masiku matatu ya kukausha nyama, mwezi 11, Mwezi 10, 11, 12, sio mpaka 13 Yani 11, 12, 13, mfungo tatu. Mwezi gani? Mfungo tatu, mwezi 10, 11, 12, 13. Ukiondoa 10 unapata siku tatu pale, 11, 12, 13. Fil jadidi, katika kauli jadidi, alipokuwa Imamu Shafi kashamia wapi? Masri. Alipokuwa yupo Iraki alisema inafaa. Sasa ile imekufa kwa kauli yake mwenyewe Imamu Shafi, kaikataa kwamba kauli yenye nguvu siku zile za kukausha nyama ni haramu kufanyaje? 11, 12 na ukiongezea na siku yenyewe ya Idi, jumla zinakuwa ngapi? Mwenyewe anasema innahu la yambaghi abdul qadimi minal madhhabi. Imamu Shafi anasema marufuku kuisabia kauli kadimi yangu ni katika madhehebu yangu. Kauli kadim si madhehebu yake. La yambaghi abdul qadimi minal madhhabi, ndio maneno ya Imamu Shafi mwenyewe. Wala yahillu tatawwu yauma shaki, na sio halali, hairuhusiwi kufunga sunna. Kufunga nini? Sunna. Yauma shaki, siku inayoitwa yaumu shaki, siku ya shaka. Ipi? Ataisema mwenyewe Imamu mwenyewe, atasema hapo mbele, kuweni na subra, bila sababin, pasina sababu ya nini? Ya msingi. Sababu ya msingi wanasema ile yaumu shaki iliwafikiana na mazoea yako, kwamba wewe ulikuwa kila Jumatatu ama Alhamisi unafunga, si ndio eh? Ikadondokea yaumu shaka ndiyo Jumatatu ama Alhamisi. Kwa hiyo wewe haufungi yaumu shaka, wewe unafunga ule utamaduni wako wa kufunga kama ni Jumatatu ama Alhamisi. Tumeelewana eh? Tena falau swamahu, ikitokea Muislamu ameifunga siku ya shaka, lam yasiha, kafanya mazoezi tu funga yake siyo sahihi fil asahi. Lakini walahu lamul jawazi hiyo walahu, lamu hiyo inaitwa lamul jawazi, na inafaa kwake saumuhu, kufunga ile ya umushaka. Muislamu inafaa kufunga ile siku anil qadai, kwa ajili ya deni. Ana deni la Ramadhani huko, kwa hiyo ile anafunga kwa ajili ya kufanyaje? Analipa. Wanadhiri, kwa sababu zote ni wajibu. Ama anafunga kwa ajili ya kutekeleza nini? Wakadha, na vile vile anaruhusiwa kufunga lau wafaka adata tatawuihi, endapo iliwafikiana na mazoea yake ya kufunga sunna. Ile siku iliwafikiana adata tatawuihi, na mazoea yake ya nini? Ya sunna. Haya, yaumu shaka ni lini? Haya, nyie mnaosema siku ile ya mwezi 29, sikilizeni Imamu Nawawi anataja wa huwa yaumu 30 min Shaabana. Mefahamiana eh? Ukisikia yaumu shaka ni siku moja tu duniani, haziko mbili. Ni mwezi 30 katika mwezi wa Shaabani, sio mfungo tatu wala mfungo tano, ni siku moja tunayo, ni mwezi 30 ya Shaabani. Yaani shaka yake iko wapi? Hivi bado tupo katika Shaabani au tayari Ramadhani si tunakula? Shaka ipo hapo, sio shaka. Inawezekana ukaandama leo ndio ya mushaka. Hiyo shaka ya kijiweni, sio ya dini. Naelewekwa? Katika dini kwenye sheria anasema yaumu shaka wa huwa yaumu 30, nayo ni siku ya mwezi 30. Mwezi 30 yenyewe sio ya mfungo mosi min Shaabana. Imamu anasema idha tahaddatha nnasu, na hasa ikitokea watu kuzungumza zungumza biruyatihi, kuandama mwezi. Yani kuna habari zisizokuwa rasmi, habari zisizokuwa kama mwezi uliandama, kwa ile inakuwa, lakini kiongozi wenu hajatangaza kwamba mwezi umefanyaje, lakini kuna habari za chini ya kapeti kwamba mwezi ulifanya nini. Sasa pale ndio inaingia hivi, kweli haujaandama kweli au umeandama? Shaka ndiyo hiyo. Idha tahaddatha an-nasu biruyati, Pale itakapokuwa watu wanazungumzia kuandama kwa mwezi, au shahida biha sibyanu, kanuni kadhi au mufti haruhusiwi kukubali, au waliouona mwezi huo watoto wadogo walikuwa wanacheza kombolela ule pale ule palo, mkubwa hakuona, watoto wadogo duna albalighi, waliokuwa chini ya bale, au abidu, au aliyeuona ni mtu gani? Mtumwa, au fasaka, ndio hivyo Ama mtu mchafu wa matendo, julikana huyu mtu wa hovyo hovyo, asema mwezi umeandama bwana, Sheikh Mufti, wallahi tena hatuwezi kukubaliana na huyo. Walaisa itbaqul ghaimi bishakin, lakini haimo kule kufunga wingu, kutanda wingu nako ikahesabiwa kuwa nayo ni nini? Shaka. Ile yaumu 30 ile inabaki 30 Shaabani, sio mshaka, kwamba tumekubaliana mwezi haukuonekana wingu limetanda na hiyo haimo katika kuingia kwenye shaka. Ni kweupe, watu wanadai wameuona lakini haikuthibitika, ndo inakuwa yaumu Walaisa itbaqul ghaimi, na haimo kupatikana tatatanzu, sintofahamu ama kutanda wingu, si haimo katika nini? Bishaki, tena kwa taukidi, maana hiyo ni ba uzaida katika habari ya laisa. Wayusannu ta'jilu lfitri, na inasuniwa kuharakisha kufungua ikiwa magharibi imeingia. Yani magharibi ikiingia tu ni sunna kuwahi kuftari, ni sunna kuwahi nini? Sharti kama magharibi ishaingia, Sio uwahi 11:30. Ala tamrin, ala ya isti'ana, Tena kuftari kwenyewe kwa kutumia nini? Tende. Wa illa wa in la, wa illa wa in la, na kama hapakuwepo tende, fama in, basi atatumia nini? Maji. Wa taakhiru suhuri, na sunna pia kuchelewa kula daku, hata ukaweka kaglasi ka maji, kipande cha chungwa, chochote umekiweka, sharti ukala kwenye nusu ya pili ya usiku. Na kadiri unavochelewa ile fadhila za sunna za daku zinazidi. Tasaharu fa inna fi suhuri baraka, kuleni daku, hakika kwenye chakula cha daku kwa mfungaji kuna nini? Kuna baraka. Tumefahamiana eh? Ukiwa we mtu wa usingizi usingizi, nilishatoa dawa hapa eh? Nuia muda wako, soma idha jaa moja, mswalie Mtume mara tatu, ya Rabbi nakuomba niamshe saa 8. Shawakata huko eh? Idha jaa nasrullahi, soma moja, mswalie Mtume mara tatu, sije nikafa bure. Sie tunalala saa 9, saa 11 tunaamka, alafu ndo tunalala tena dauruthani. Kazi nyepesi tu. Idha jaa ndio alamu, acha kuhangaika na mchina. Unaweza ukakushika usingizi mchina akapiga kelele na usiamke. We idha jaa tu. Hapa tena kuna watu wanachukia hapa, masufi washaanza tena. Sasa kama inakuuma si uache tuachie wenyewe. Alafu nikunongonezeni waliokuwa nje wasisikie. Ukifanya kwa imani idha jaa na ukamswalia Mtume wanaoweza waongeze aya mbili za mwisho za Suratil Kafi, qul law kana albahru midadan, hata wakijawezi lazima uamke. Hujanielewa? Zile kama zinakushinda rafiki yangu kiupa, we soma hii idha jaa nasrullah, alafu mswalie Mtume mara ngapi? Alafu muombe Mungu. Wakija wezi unaamka, na muda mwingine hata wakija wenyeji. Sirudi. Umefahamu eh? Idha jaa. Kwa hiyo tule nini? Daku eh? Daku tunakusudia ni baada ya nusu ya kwanza, saa 6 na Saa 6 na.